Nakaa na mwandishi moja ni kutoka Tanzania, yuko kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye ni mwandishi na is a big scholar of Kiswahili na whatever. Sasa tulikuwa nazungumza na aliniambia, nikauliza ameanza namna gani hiyo fikirio yako? Anasema alisoma kitabu chako Decolonizing the Mind, unaona na alafu nilisema oh, na tena alisema kisha alisoma kitabu chako
The River Between.
All of them, unajua na ananifuata wewe sana, so mimi nasema utapenda kusema na NGUGI ni maanake yuko hapa Vancouver sasa, alikuja kuhotuba hapa kwa ilikuwa Swahili Week hapa, kwa hiyo alikuwa amealikwa kusema hapa na sisi tulikutana kule. Anasema ndio, nitapenda ukiweza, nitapenda sana. Kwa hivyo nilimwambia basi aje kwangu leo. Alikuja sasa, na nimesema ngoja nijaribu kupiga simu kwa NGUGI na unaweza kuzungumza naye. Ni sawa NGUGI, nimpatie? Aitwa Joramu.
Joramu.
Na Joramu, sema na NGUGI.
Halo baba. Salama, shikamoo. Kwa heshima na taadhima nilikuwa nimeketi nasimama. Nimesimama sasa, nilikuwa nimekaa chini. Nikasema naongea na mtu mkubwa sana. Ah, wewe umekaa chini, mimi ninasimama bwana. Kweli eh? Basi kwa maneno yako ngoja niketi. Sawa baba. Sasa mimi nimepata kuzisoma habari zako, vitabu vyako, na nimepata kusikiliza video zako kadha wa kadha kule YouTube. Nikaona mazungumzo mlikuwa nayo na mtoto wako, kumbe na mtoto wako pia ni profesa. Naye ameandika vitabu kadha wa kadha. Nikaona kumbe mtoto wa nyoka ni nyoka. Na Waswahili wanasema maji hufuata mkondo. Mimi nilipenda sana wakati nasoma ule ushauri wa Waiyaki, nadhani anapewa na baba yake Chege kama sijakosea. Wewe unamwambia kwa sauti ya Chege, anamwambia Waiyaki kwamba aende akaangalie njia za wazungu, lakini asiwe mzungu. Ajifunze namna wazungu wanavyofikiri. Ukamshauri vizuri sana kwamba ni kama unawaambia vijana wa Afrika, go and learn the ways of a white man, lakini don't become a white man. Mkajifunze njia za Wachina, lakini msiwe Wachina. Na Waarabu vile vile. Kwa hiyo baba, mimi nimepata hekima nyingi kutoka kwako, na leo ninahesabu ni mtu mwenye bahati kubwa kupata hii abra ama nafasi ya kuzungumza pamoja nawe. Najua wewe uko Marekani na mimi nimetembelea hapa Canada. Amerika ya juu huku. Kwa hiyo tumekutana na mzee wangu hapa Somji kwenye siku ya Kiswahili duniani ilikuwa inaadhimishwa hapa Canada. Tukazungumza mambo mengi, akanambia niliposema kile kitabu chako cha Decolonizing the Mind, akanambia Bwana NGUGI ni rafiki yangu sana wa miaka na mikaka. Akanambia mmefanya naye kazi Kenya. Kwa hiyo akasema nitampigia mpate wasaa kuzungumza naye. Kwa hiyo mimi naona hii ni bahati kubwa sana. Ndiyo baba.
Ni kijana kumbe.
Lakini
Ndio.
kufanya kazi na yeye
Aise, vizuri sana baba.
alifanya kazi nzuri sana kule kijijini.
Ndio. Ndio.
Maana si unajua alikuwa ni Muhindi, sivyo?
Ndio. Na anapiga Kiswahili kweli kweli hapa.
Alikuwa akifanya kazi kijijini
Aise, ndio.
na alikuja akija na basi au transport,
Ndio.
na akichelewa alikuwa analala chini
Ndio. Chini kabisa sakafuni.
sakafuni na wale wengine wa kijiji.
Aise, ni mtu muungwana sana.
Yes, exactly.
Aise, kweli amefanya kazi kubwa. Hapa ananionyesha nyumbani kwake kuna fimbo karibu za makabila yote kutoka katika nchi ya Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo amezikusanya kwa miaka mingi na ameandika kitabu kinaitwa Mtu Ambaye Ana Ndoto Ni Nabii.
Nabii kabisa.
One Who Dreams Is Called a Prophet. Kwa hiyo ameelezea zile tamaduni zile mbalimbali za watu kutoka nchini Kenya, Wamasai, ndio amenionyesha kitabu chake hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli uliosema maneno kweli amefanya kazi kubwa huyu baba.
Hata alifanya kule kijijini, alikuwa amefanya kazi nyingine ya utafiti kuhusu marangi
Ndio.
kashi katika nguo zao.
Ndio. Nguo zao,
Sasa akatumia ule mpango wa rangi zao zinaitwaje, marbles,
Ndio. Ndio, ndio.
akatengeneza nzuri sana.
Nguo nzuri kabisa.
Yeah.
Aise, ni mtu mzuri sana. Unasikia Ngugi anakusemea vizuri sana. Anafurahi kusikia maneno yako ya uungwana kabisa.
Yawe kuona kabisa yeye mwenyewe
Aise.
anajua mengi
Na ni kweli ni kama ghala la hekima.
na tena anapenda sana material culture.
Ndio. Material culture, naona ni vitabu vyake hivi vinaeleza mambo mengi.
Ndio.
Baba, mimi nakushukuru tumezungumza,
Okay, asante sana.
lakini usiniache pasina kunitamkia baraka zako. Mimi naamini sana baraka za wazee.
Okay, basi tuendelee kuwasiliana.
Ndio, ndio,
Naweza nikapigia wakati wowote.
ndio, ndio.
Okay.
Kwa hiyo ndugu Sultan atanipa namba zako.
Yeah, ndio atakupatia.
Sawa, basi sasa nikifika kule Tanzania nadhani nitakuwa ninatumia WhatsApp call. Unapatikana kwa WhatsApp?
Ndio.
Sawa sawa. Basi nitakupigia panapo majaliwa. Mwenyezi Mungu akitupa fursa, nitakutafuta nisikie zaidi kutoka kwako Ngugi wa Thiong'o.
Yeah. Yeah, asante sana.
Mungu akubariki sana baba.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Yeah.
Wanasema maneno ya wazee ni dua, na mimi naipokea dua yako.
Nisema wanasema kwamba tenga
Ndiyo, ndiyo.
uzee ni nyumba ya maradhi.
Uzee ni nyumba ya maradhi.
Uzee ni nyumba ya maradhi
Aisee. Lakini na kinyume chake ni kweli uzee ni jumba la hekima.
na hekima pia.
Ni kweli baba.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Nimefurahi tumezungumza. Ni mtu nilikuwa nakusikia tu na kukusoma, lakini walau kuzungumza nawe hata kwa njia ya simu hii. Na Waswahili wanasema waraka ni nusu ya kuonana.
Waraka.
Waraka ina maana barua.
Okay, waraka.
Lakini sasa kwa kuzungumza huku si tu ni nusu ya kuonana, lakini ni robo tatu ya kuonana kabisa. Kwa Kwa hiyo mimi ninakushukuru sana Profesa.
Asante sana.
Haya basi, uwe na jioni nzuri. Nimpe ndugu Sultan.
Sawa.
Basi hamna shaka, amesema sawa tu, kwa heri.
Okay.
Asante, uwe na usiku mwema.
Na nyinyi pia.
Asante sana.
Nzuri, alipata nafasi